Yule tunampatanisha asubuhi ya leo anasema, jambo, naitwa Geoffrey, ningependa kupatanishwa na Mama Hassan, alitoroka nyumbani 2 weeks ago, please please, nakufa, nisaidieni. Au kufe ndugu yangu, ingekuwa unakufa ungetuma SMS, lakini tunakupigia simu baada ya habari tusikie mambo iko vipi hapo.
Radio Jambo Time Saver Traffic na app ya mkopo wa Tala.
Katika kitabu chako ulisema omba utapewa.
Hello.
Bwana Geoffrey, habari gani?
Mzuri sana bwana Gidi.
Nakupigia kutoka Radio Jambo. Tumepata ujumbe wako kwamba ulikosana na Mama Hassan. Mama Hassan ni mke wako eh?
Mama Hassan ni mke wangu bwana Gidi.
Mlikosana lini?
Huyu Mama Hassan ni wiki 2 ambazo zimepita.
Wiki mbili eh?
Wiki 2 zimepita.
Na shida ilikuwa nini?
Mimi nilitoka kazi. Okay, nilikuwa nikifanya kazi wakati huo pande Kericho.
Nataka kufupisha ya maelezo yako kwa sababu ya muda eh? Kwa hivyo si lazima ueleze kila kitu, niambie tu mlikosania nini?
Okay. Okay, mimi nilitoka kazini siku masaa ya jioni, nikarudi kwa nyumba, nikampata mke wangu amenuna. Nikampata amenuna, sikujua amenuna kwa sababu gani. Karibu kumuongelesha hakuniongelesha. Nilikuwa na mzigo, nikaacha mzigo pale, kwa nimefanya ka shopping kiasi, nikamwachia pale na nikamwacha kama amenuna, nikaenda kuona rafiki yangu fulani kumtembelea kupiga story sababu alikuwa amenuna. Sasa kwa hiyo wakati bwana Gidi,
Isikuwe story ndefu ndugu yangu, nataka ufupishe hii story eh?
Sawa sawa ndugu yangu,
Kisha baadaye
nikaenda kumuona rafiki yangu fulani kupiga naye gumzo mtaani tu. Sasa kurudi kwa nyumba nikapata mke wangu ametoroka, hayupo. Ameacha watoto pale, ametoroka tu, hayupo. So tangu wakati huo nampiga simu yangu achukui. So nilikuwa naomba tu jambo nisaidie angalau tuweze kupatanishwa naye.
Aliwacha watoto pale nyumbani.
Ameacha watoto mpaka niko na watoto hapa, sijaenda kazi, inabidi niamka asubuhi. Ndugu yangu bana, kazi ngumu bana. Kuosha watoto bana, mdogo kuosha, watu waenda shule, kazi ngumu ndugu yangu bana Gidi. Naomba mnisaidie ndugu yangu.
Ni watoto wa miaka mingapi hivi?
Kijana mkubwa yako darasa la 6 kwa miaka 10.
Na huyo wa pili?
Huyu wa pili yako na miaka 6 kwa darasa la 3.
Okay. Na mke wako ana miaka mingapi?
Mke wangu ako na miaka 27.
Okay, na wewe?
Mimi niko na miaka 32.
32 eh? Okay, kwa hivyo hujajua ni nini alikuwa amenunia pale.
Sasa sikujua ni kwa nini amenuna. But kuna wakati amekuwa akilialia kwamba oh, namfinya bajeti yake, kulikuwa namsaidia mzuri alikuwa Nairobi. Wakati rudi nyumbani nikaanza kugeuka, sijamfanyia nilikuwa namfanyia Nairobi. Sasa mimi karibu kumwambia maisha ya Nairobi ni tofauti na huko nyumbani. Wakati nilihama Nairobi nikarudi nyumbani, maisha sio, hatuwezi ishi maisha tunaishi Nairobi. Lazima tukubali maisha ya nyumbani huku, na tuanze kuishika tuizoee.
Oh, kwa hivyo mlihama kutoka Nairobi mkaenda nyumbani eh?
Tulikuwa tunaishi Nairobi kitambo. Sasa mimi nikapigwa transfer nikatolewa Nairobi, nikatuma pande ya Western huku. Na huku pia ndo nyumbani.
Ah, okay.
Sasa nikamwambia baada ya kukaa huku sasa inabidi turudi nyumbani tuishi nyumbani.
Kwa hivyo ni kama lifestyle ilibadilika eh?
Ilibadilika kidogo vile alikuwa Nairobi alikuwa anakula madondo kila kitu mzuri huko, sasa huku labda ikakosekana sasa. Yeah.
Na mmeoana kwa muda gani?
Tumekuwa kwa ndoa kwa zaidi ya miaka 10 sasa.
10 years eh?
Yeah.
Okay, 10 years. Kwa hivyo ulimoa akiwa na miaka 17 na wewe ulikuwa na miaka 20.
Yeah. Yeah, tulikuwa watoto sana. Nilikuwa na miaka 22 nikimwoa. Yeah.
Na kwa hivyo sasa hivi hatujui yuko wapi.
Sasa hizi sijui yuko wapi, lakini kuna rafiki aliniambia alimuona Kakamega jana. Yeah.
Haya, shikilia hapo simu tunampigia ili tusikie anasemaje na tuone kama mtapatana eh?
Nitashukuru sana bwana Gidi.
Kwa hivyo usikate simu eh?
Asante sana.
Halo Mama Hassan. Habari asubuhi.
Nzuri sana.
Umeamka vizuri asubuhi ya leo eh?
Yeah.
Mimi naitwa Gidi na kupiga kutoka Radio Jambo. Na niko na mwenzangu Ghost Mulee. Sijui kama mali huko huwa unasikiza Radio Jambo?
Yeah, huwa nasikiza.
Huwa unasikiza eh?
Yeah.
Kwa hivyo unaelewa patanisho eh? Sasa kuna huyu ndugu ametutumia SMS na ametueleza alikuwa amekukosea kidogo na anaomba tumpatie nafasi ya kuomba msamaha. Anaitwa Geoffrey. Geoffrey ni mume wako eh?
Yeah.
Na nini ilitokea mami?
Mambo ni mobu tu, kwani amekueleza nini?
Yeye anasema mulihamia nyumbani kutoka Nairobi. Na anasema siku moja alikuja akapata umenuna, akajaribu kuongelesha huku ongea, akaenda kwa rafiki yake, kurudi akapata umehama na umeacha watoto pale. Na yeye tu ametueleza, sijui kama kuna mambo mengine.
Nilihama na hakuna kitu nilitoka nacho. Si nilitoka tu empty.
Ulitoka?
Nilitoka bure, hakuna kitu nilibeba. Mtu akihama anabebanga vitu.
Au kubeba chochote? Hakutuambia ulibeba chochote.
Okay.
Kwa hivyo yuko hapa Geoffrey.
Yes, bwana Gidi.
Ongea na mke wako.
Okay, mpatie.
Yuko kwa line, wewe ongea.
Hello my wife.
Yes.
Mambo.
Poa.
Aki babe, mbona nifanye hivyo my dear oye? Aki nimeteseka bana eh? Nimeteseka bana.
Nimefanyaje sasa?
Simu zangu ushiki, napiga simu ushiki.
Basi
Umenacha nyumbani na watoto, siwezi enda kazi, watoto wanisumbua bana eh. Kuamka saa 11 kuwaosha. Ai my dear, nione huruma bana. Eh? Nione huruma baby bana.
Basi nilikupea line.
Eh?
Si nilikuachia line utumie pia wewe.
Eh. Ai my dear, yake ni kazi mingi wala siwezi enda job, siwezi enda job. Eh? Sasa nimetuma ujumbe Radio Jambo. Hello.
Nakusikia.
Nimetuma ujumbe Radio Jambo angalau Gidi kama atanisaidia. Mazee siwezi enda job mazee. Niko stranded huko home, watoi hao wanalia. Eh. Imagine kupikia watoto, kwa mkasubi kuwaosha, kazi ngumu watu unaelewa. Kipindi nimekosea nini wewe? Niambie nimekosea. Mimi sikosea kitu.
Unajuanga nyumba ina kazi ngumu.
Nyumba kazi ngumu aje my dear?
Wewe umefanya yako umeona ni rahisi?
Naelewa ni ngumu, naelewa.
Na nilitaka tu ufanyeko pia uniambie kama ni rahisi.
Sasa nini nimekosea? Niambie tu makosa yangu basi. Mimi nilitoka job nikarudi, nimefanya ka shopping na kuletea shopping mzuri, hata hukuangalia box imebeba nini. Wewe ukatarisha hapo ukaenda tu.
Najua simu mimi kutoka kwangu wewe mwenyewe unajua si eti hujui, wacha kujifanya hujui.
Sijui, mimi sijui chochote my dear, wala sijui chochote. Niambie kama mahali nimekosa niambie, kwa sababu okay, Nairobi ilikuwa imeweka maisha mzuri by the way, sikatai. Nairobi ulikuwa unakaa mzuri, nyumba mzuri, kula kitu unapata mzuri. Ngati mapungufu yanapungua kidogo huko nyumbani, lakini sasa inabidi uelewe pia. Eh?
Naelewa, naelewa, lakini unajua pia umesikiza mambo za watu sana, unaambiwa oh sijui nini.
Aki babe.
Wewe umeambiwa kuna siku shi nipata na kitu chochote mbaya.
Wewe? Sijai kupata.
Na ulifanya track ya namba yangu, ulipata namba gani mbaya?
Eh?
Ulifanya track, ulipata namba gani mbaya?
Mimi kutrack namba yako sikuwa na ubaya. Kulikuwa na fununu tu, nilikuwa nasikia mambo ya watu. Sasa nikaamua kupata ukweli, wote nitrack namba yako. Ndio maana nikaenda safari kwa kutrack namba yako, sikuwa na ubaya.
Na ulipata ukweli?
Eh?
Ulipata ukweli yoyote?
Sijaona ukipigiwa simu yote mbaya. That's why nimetafuta tu namna vile nitaweza kuongea na at least bibi yangu urudi yake.
Ai.
Nakupenda my dear.
Okay, mi nilitoka kwa sababu sawa wewe mwenyewe ni kama uniamini sasa sidhani kama kuna ndoa kama hiyo kama watu waaminiani.
Sasa babe, aki watoto wako wamekumisi wewe.
Okay, kwa hivyo nikijaribu kuwaelewa Mama Hassan eh?
Yes.
Inaonekana unasema ni kama mume wako hakuwa anakuamini eh?
Yeah, ana track my number na hakuna kitu chochote nilikuwa nafanya.
Ay, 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 ay. Geoffrey.
Yes bwana Gidi.
Yaani wewe ulikuwa unashuku mke wako jamani.
Gidi tu mambo ya watu huku, nilikuwa nasikia tu fununu sijui nini, sijui bibi yangu labda anaweza kuwa na mpango ya kando. Sasa nikaamua tu sijui kumfuatilia sana, nikaamua tu kwenda safari kwa msoni track namba yake niweze kujua ile simu anapigiwa zote zinaingia kwangu.
Ai. Na ulipata nini?
Sijapata simu yote ambayo amekuwa akipigiwa kwa hiyo muda wote. Ni marafiki zake tu anaongea tu mambo ya kawaida. Yeah.
Alafu nimesikia hapo anasema pia alikuwa anataka wewe pia ujue kazi ya nyumbani ni ngumu.
Hey, Gidi, kazi ni ngumu bwana, kazi ni ngumu. Imagine mtoto ameenda haja bwana, kumpanguza bwana mwanaume bwana. Eh?
Ulikuwa nafikiri ni jokes.
Gidi bwana, mtoto ameenda haja kumpanguza ndugu yako bwana. Mwingine anataka imagine Gidi, naamka saa 10 usiku bwana.
Kwa hivyo lazima uheshimu wanawake. Ile kazi ambayo wanawake heshimu mke wako kwa sababu anafanya kazi ngumu.
Naamka saa 10 usiku Gidi bwana. Eh? Eh. Eh.
Si umeona wewe mwenyewe?
Gidi, kufua nguo za watoto, kufua uniform kila siku, kuwatengeneza asubuhi, kupika chai, kuwasindikize mpaka stage. Ai, kazi ngumu Gidi bwana.
Hey. We. Hey.
Nimekuwa mfungwa hapa nyumbani, siwezi toka bwana.
Okay, Mama Hassan.
Eh.
Si huyu mume wako ashapata adabu sasa, si ndio?
Yeah.
Amepata adabu. Kwa hivyo unarudi nyumbani eh?
Ah, nipe time kwanza.
Muda gani jamani Mama Hassan tena? Na vile ameomba msamaha na vile ana regret.
Anaomba msamaha lakini unajua kwa tumekaa naye karibu 10 years, mtoto mkubwa ako class 6 na yeye nipata na kitu chochote mbaya, lakini sasa anafikiria vitu zenye haziko.
Ameamua anajirekebisha. Ameamua anarekebisha. Na unajua mtu ambaye anakuchunguza ni mtu ambaye anakupenda. Kwa hivyo nafikiri kwamba ni mambo tu ya mapenzi vile anakupenda. Kwa hivyo ana ile uoga kwamba labda mtu fulani anaweza kuchukua. Kwa hivyo na muelewa anakupenda.
Okay, pia mimi nampenda.
Hata unampenda eh?
Yeah.
Amen.
Nampenda kama mume wangu.
Na hiyo ndio muhimu. Kwa hivyo Mama Hassan, wewe fanya hivi eh? Funga safari, rudi nyumbani na mkae chini muongee. Hayo mambo mengine ambayo yamebaki mmalize na muendelee kuishi kama bibi na bwana. Si vizuri ukikaa kando na yeye anakaa kando. Vile anazungumza,
Yeah, maybe nitarudi alafu anaendelea tu na hizo nini zake. Unajua sasa ni namba karibu ya tatu kama anatoa
Vile ameleta hii Radio Jambo. Si ameleta hii patanisho. Na unajua Wakenya ngapi wanawasikiza?
yeah.
Karibu milioni 20 wanawasikiza sasa hivi. Akijaribu akosee, tutamulika hapa Radio Jambo. Wewe utatutumia SMS na tumulike hapa Radio Jambo. Kwa hivyo mimi nafikiri kwamba huyu bwana Geoffrey atajirekebisha baada ya kuona yale ambayo ameona hizo wiki mbili.
Sawa.
Ni sawa eh? Kwa hivyo narudi nyumbani eh?
Nitarudi anitumie transport.
Amen. Amen. Geoffrey, ingia kwa M-Pesa, unangoja nini?
Yes bwana Gidi.
Ingia kwa M-Pesa. Oh, bado unatumia hii simu moja eh?
Eh? Bwana Gidi.
Ingia kwa M-Pesa mara moja, tume fare. Mama Hassan anarudi leo, sawa?
Anarudi leo?
Anarudi leo, tuma fare.
Ai Gidi, bwana Gidi nimeshukuru sana, nimemshukuru sana bwana. Unajua Gidi bwana, hii wiki mbili nimeona kama mwaka mzima bwana. Eh, nimeona kama mwaka mzima hii wiki mbili.
Mama Hassan amekubali anarudi. Kwa hivyo we ndugu yangu bwana Geoffrey, wewe pia jirekebishe na mara moja utume fare, mkao arudi nyumbani, mwendelee kuishi kama bibi na bwana, sawa?
Eh. Eh. Sawa bwana Gidi.
Maneno ya mwisho matamu ambayo ungependa kuambia Mama Hassan, tafadhali mwambie.
Mama Hassan,
Yes.
do you know how much I love you, baby? Do you know how much I love you?
Yes, I know.
Eh? So I've just do this one to prove that I love you.
Yes, I know.
Sikuwa na ubaya. Na nimekumiss by the way, mimi naona kama ni mwaka sijaenda job. Eh? Nimekaa tu hapa home kuangalia watoi nini nini, kazi hapa nyumbani mingi, but lakini aki please rudi home tu. Nakutumia fare saa hii tu.
Ndugu yangu, ambia mkako maneno matamu tafadhali.
So baby, I love you, I love you, I love you. Nakuomba tu urudi nyumbani, nakupenda sana. Please, sitarudia tena makosa ambayo nilifanya. I'm sorry. Please, I love you.
Okay. Haya, Mama Hassan,
Yeah.
Yes.
maneno matamu ya mwisho ambayo ungependa kuambia mume wako bwana Geoffrey. Twende kazi.
Okay, mume wangu nakupenda na nitarudi nyumbani but nijirekebishe.
Okay, nimesikia.
Okay. Haya, bwana Geoffrey, umeridhika?
Yeah.
Tumeweza kukupatanisha?
Nimeridhika sana bwana Gidi, nimeshukuru sana ndugu yangu.
Umefurahi kwamba mkako tumeweza kumshawishi narudi nyumbani?
Nashukuru sana Radio Jambo bwana.
Okay. Baada hapa mtumie fare na muendelee kuongea na sisi kama Radio Jambo tunawatakia kila laheri katika ndoa yenu eh?
Okay, nimeshukuru sana. Pia namtumia saa hii tu.
Asanteni sana na muwe na siku njema. Mama Hassan, nashukuru sana kwa kutusikiza na tunakutakia kila laheri katika ndoa yako, sawa?
Eh.
Na Mungu awabariki.
Haya, pia na.